Mkazo sana kwenye swala zima la amani. Alikuwa anasisitiza sisi tunapotoka hapa, tunapofika mitaani, tukaitunze amani. Kwa nini? Kwa sababu unapovuruga amani unasababisha kuwe na machafuko. Kwa machafuko ndani kuna hasara nyingi, vifo.
Sasa nchi ni zaidi ya mama kwangu. Nchi yangu ninaiona ni ya thamani, kuitumikia, kuwa watii, kuwa sharp, kuwa na umakini katika kila tunachokifanya, lakini zaidi ya yote kuwa mahodari na kuwa watetezi wakubwa sana wa taifa letu.
Utii ni kitu cha msingi, kwani kiongozi akitoa taarifa fulani au akitoa kazi fulani, wote tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja. Ushirikiano ni kitu cha muhimu. Ushirikiano unaweza kusaidia kufikia malengo.
Serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio maana imeendelea kuliongezea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo ili vijana wengi wapate nafasi ya kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hivyo mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu.
Vijana hao wamefundishwa masomo mbalimbali kwa nadharia na vitendo, ikiwemo utimamu wa mwili, uzalendo na uzalishaji mali.
Na matarajio makubwa sana kwenu, na ndio maana tumetumia gharama kubwa sana kuwaweka hapa kwa majuma 12, na leo mmeiva kweli kweli. Hongereni sana.
Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Cha singe kitaonyesha jinsi ya kutumia singe na kukabiliana na adui pale anapoishiwa risasi katika uwanja wa medani. Vijana hawa ni mujibu wa sheria, miezi 3, yote haya wameweza kuyabeba na wanasema wameiva, wako tayari. JKT ni raha. JKT imepewa majukumu matatu: mafunzo,